Park. Ni hapa hapa Uhuru Park ambapo historia iundwa. Lakini kwanza niwasalimie, mnaweza mkanipa Wiper. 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 Utanipa NASA nikisema Wiper. Wiper. Ford Kenya. ODM. ANC. CCM. Kidero. Raila. Kalonzo. Mudavadi. Weta. Isaac Ruto. Basi mabibi na mabwana, Joho. Haya, Hassan Omar. Kila mtu ni NASA. Basi mabibi na mabwana, leo hii nina furaha kabla ya kumwalika ndugu yangu hapa, na mimi ni mazungumzo machache mno. Kwanza tunajua yale mliokuwa mkitarajia ambayo amesomwa na ndugu Musalia, imeleta hali ya furaha, pengine wasiwasi, but I want to tell fellow Kenyans, the hard part now begins. We have not celebrated yet, and we will not celebrate until Jubilee has gone home. So, I want to urge caution. I want to urge caution. It may be too early to celebrate. There is no contest here between Brother Raila and between Brother Kalonzo or Mudavadi or Isaac Ruto or Weta. The contest is between the progressive forces in this nation and those that want to take this country back to those dark days when even the freedom of the press was never guaranteed. I want to take us down the memory lane. It was here on August the 17th, just under 2 weeks before the 8th of August, but in this case, August 17, 2010, when this country witnessed the birth of a new constitutional order. And as terms, we have come to realize that democracy is possible, but we have to make sure that we operationalize that democracy. What has been wanting is the practice of democracy, and also the need to give a spirit of constitutionalism. Therefore, August the 17th, 2010 will go down in history as a beautiful day here at Uhuru Park. It is here at Uhuru Park that I remember my good self and my brother Raila, together with the former president, now retired Mwai Kibaki, were able to launch the new constitutional dispensation. And I want to remind Kenyans that it was at this place that important decisions have been taken. And those decisions have not been taken to fruition. They have not, at the end of the day, been able to be actualized. But this time round, we come to Uhuru Park to ask fellow Kenyans to join us on a journey, which is an important national journey. We come to you because in a short while, we will be launching the NASA Manifesto. And the NASA Manifesto, the 7 pillars, were addressed by a group of Kenyans who spoke before us. I want to ask a few questions. What happened? What happened to Vision 2030? Because under the Grand Coalition government, great infrastructural strides were taken, which now Jubilee claimed to be their own. But even in laying claim, they lack the proper statistics. Juzi wamesema kwamba wameweka lami kilomita maelfu na maelfu, only to realize kwamba ile hesabu walikuwa wamepeana ingekuwa kama ni kweli, wangekuwa wameweka lami kutoka Kenya mpaka Tanzania mpaka DRC Congo. Uongo wa ajabu. Kwa hivyo tumekuja leo, itakuwa ni siku ambayo iko na umuhimu mkubwa zaidi wa kuleta wananchi wetu wa pamoja Kusema ukabila tunaokatalia mbali, ikiwa ni serikali ambayo tutaiunda itakuwa all inclusive. Mimi nimezungumza hapo awali, nakumbuka mwaka wa 2002 wakati tulisema Kibaki tosha. I said I was ready to bite the bullet. I bit the bullet. Or did I not? Nikasema Kenya ni kubwa kuliko mimi Kalonzo Musyoka. Hata leo mtu huyu kijana huyu amezaliwa huko msituni Tseikuru, ambapo wengi hata hamjui ni wapi. Hamjui what it is that drives some of us. The very important national aspect of fair play, justice at the national level, justice to the common man, the struggle and eventual success of humanity, particularly those of us in this country, against poverty, which has now become the international goal number one. Hata Umoja wa Mataifa umetambua that vita dhidi ya umaskini vinaweza vikashindwa. And therefore we stand for eradication of poverty. Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa kwa poverty na naelewa shida ya umaskini. Na ndio mimi nasema ikifika wakati wa kusema jameni, nani asonge mbele? Nilisema one time, na pengine mlikuwa mkidhani nilikuwa naongea tu kiholela. Nikasema mimi I'm prepared even to be a sweeper in a NASA government, provided mwananchi wa Kenya anapata heshima yake. Lakini mabibi na mabwana, tumesikia juu ya Eurobond, NYS, maajabu maajabu. Serikali ya Jubilee ilikuwa ni serikali ya maajabu, na ndio wananchi wakaamua huu ni mwaka wa mabadiliko. Sema ni mwaka wa mabadiliko. But that change, say change, that change begins with you. This nation must become what you intend it to be. It must be a detribalized nation. Therefore, we have heard of broken MOUs kama ile ya National Rainbow Coalition. Tumesikia broken MOUs. Safari hii, munanisikia? Safari hii yale ndugu Musalia amesoma, imeandikwa, imewekwa saini, na hata ma Secretary General wa vyama vyote hivi wameenda saa hii kwa msajili wa vyama vya kisiasa, na hivi kurekodi hii imekuwa public document. Ukitaka wewe mwenyewe unaweza ukainunua ukaisoma. This is not another MOU. This is an agreement with the people of Kenya that never again will there be political gerrymandering. There will not be political deceit. Ikiwa Kalonzo atasema songa mbele Raila, Raila songa mbele. And wanajua maana ya bendera ambayo ndugu Raila ataibeba. Hii bendera iko na uzito mkubwa sana. Maana ya kuwa na mgombea mwenza, nataka tuelewane. Maana ya mgombea mwenza ni kwamba akiona uzito uko mwingi anasema ndugu Kalonzo nisaidie. Tunaelewana hapo? Akiona kuna jasho mingi, na alafu akiniambia na mimi mara moja tuta